Kwa wakati huu kutoka katika mitandao ya kijamii, Ali Bakari Mufti, karibu sana.
Atokea mbali
Alhamdulillah, toka mbali mno.
kweli,
Sheikh kwema?
Alhamdulillah.
Mashallah, unaringa?
Mimi
au amekufananisha?
Naringa Sheikh.
au kuna mtu ulitaka kumwambia asubuhi kwa sababu ndio unamwambia hapa?
Hapana. Hapana, hapana Sheikh unaringa.
Kwa nini?
Ai, twende katika yale ambayo yako katika mitandao ya kijamii. Jana kwenye zile kwamba jana ametambulisha.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Ila hawa mchezaji au benchi la ufundi.
Ya, ni kweli, ni kweli. Na niliona
Sasa zilizobamba kuna hizo najua na kuna nyingine.
ya, ni kweli, ni kweli kabisa. Twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni, na shukrani kwanza Moses Mohamed kwa kunikaribisha na kuungana na wewe, lakini pia Michael Yera, lakini pia Sharifu Bayona. Yes, twende moja kwa
Na tumekupa na pole ya safari pia. Usisahau kutushukuru kwa kukupa pole ya safari. Kutoka mbali sana Sheikh.
Sawa. Yes, tuangazie nako kwenye Zilizobamba mitandaoni tuone na kuna habari gani. Kwanza kabisa kama unafahamu jana karibu dunia nzima kwa wale ambao wanafuatilia mambo ya ngumi ama masumbwi, bila shaka taarifa hii walikuwa wameipata kuhusiana na ajali ambayo ameipata bondia Anthony Joshua ambaye alikuwepo kule nchini Nigeria. Katika ajali hiyo ambayo yeye amejeruhiwa, lakini wenzake wawili aliokuwa nao wamepoteza maisha, na waliopoteza maisha mmoja ni kocha wake, lakini mwingine ni rafiki yake wa karibu zaidi, ni watu wake wa karibu sana sana sana. Bila shaka ni pigo kubwa kwake yeye, lakini pia hata kwa watu wa ngumi.
Sana. Sana.
Na ajali inatajwa kwamba kulikuwa na gari lori lilikuwa limepaki pembezoni mwa barabara. Kwa hivyo gari ambao walikuwa wamepanda Anthony Joshua na wenzake wakaenda kuligonga lile gari na ikatokea hiyo ajali ambayo imesababisha vifo vya watu wawili. Kuna la kuongeza hapo?
Nimeona nukuu moja ya rais wa Nigeria amesema amewasiliana na AJ na amesema amewasiliana, amezungumzana, anaendelea vizuri, lakini ajali ilivyotokea ilikuwa ni mbaya, hawa wawili walifariki, lakini AJ anaendelea fresh kabisa.
Yes, yes. Yes. Yeah.
Haya, kutoka kule Zanzibar imekuwa hivyo. Ali Bakari, tuendelee na zile zilizobamba kwenye mitandao ya kijamii.
Yes. Yes, kama alivyokuwa anasimulia hapo Michael Yera kwamba taarifa ile kutoka kwa rais wa Nigeria kuhusiana na hali ama maendeleo ya AJ ama Anthony Joshua.
Naam.
Sasa tuende katika posti nyingine, tuachane na hayo ya ajali, tuone na kwenyewe kuna habari gani kuhusiana na Zilizobamba katika mitandao ya kijamii. Yes. Tachagua wenyewe ama mashabiki kama si CAF nini wafanye, lakini Ayub El Kaabi yeye anachokifanya ni kutekeleza majukumu yake tu. Ameshafunga magoli mawili ya bicycle kick.
Ndio.
Masio eh? Mechi ya kwanza kati ya Komoro dhidi na
Morocco na
Komoro, yes, Morocco na Komoro.
Morocco. Yes, alifunga goli, ndio hii hapa picha hii hapa. Lakini jana pia akafunga pia goli dhidi ya Zambia.
Dhidi ya Zambia.
Katika mchezo ambao Zambia ni kama vile waliingia katika mazingira ambayo kidogo hayakuwa mazuri.
Magumu.
Yes, yeah. Lakini mwisho wa siku unaona hiyo hapo bicycle kick. Sasa lile goli la kwanza tukasema kwamba basi goli la mashindano limepatikana, lakini jana karudia tena.
La mashindano.
Kwa hivyo basi
Anataka kutuzoea,
Anawapa watu wakati mgumu.
wa kuamua.
Wa kuamua.
atulete mazoea.
Lakini nafikiri Ali, Michael, kama unakumbuka awali tulizungumza na Kinga Mkono, ndio tunazidi kuonesha quality ya wachezaji wa Afrika, ubunifu walionao na uwezo mkubwa ambao vipaji vilivyopo Afrika vinavyo.
Naam. Yes. Yeah. Yes. Na Morocco ni miongoni mwa timu ambazo zinatuwakilisha vyema katika kuitangaza Afrika katika mpira, sio?
Sana.
Yeah.
Ya kabisa.
Sana.
Sawa. Yes, hayo ni ya Morocco na Ayub El Kaabi, kile ambacho anakifanya katika mashindano. Tayari ameshafunga magoli matatu.
Naam.
Yes. Bana, picha hili trend kidogo katika mitandao ya kijamii. Huyu ni refari ambaye alichezesha mchezo kati ya Morocco dhidi ya Mali, mchezo ambao kiukweli na wenyewe ulikuwa wa kuvutia sana na walitoshana nguvu. Lakini nini kilitrend kutoka kwa refari huyu? Kwanza anaitwa Abdul Abdel Mafire, ni kutoka Kamerun kule, lakini Inatajwa kwamba ana umri wa miaka 29 na ndio referee kijana zaidi katika mashindano ya msimu huu, na alizaliwa mwaka 1996 wakati ambao Kameruni ilikuwa ipo katika piki katika masuala ya mpira, lakini kuna watu wana mashaka na umri wake. Kuna mashaka.
Swala la watu kuwa na mashaka unawaachia watu wenyewe, kwa sababu yeye kama anaye mzazi ambaye mwambia kwamba amemzaa mwaka huu, sasa yeye afanye nini?
Yeye kaambiwa kazaliwa 96.
Yani watu kutia mashaka unawaachia, kwa sababu hali kwa namna ilivyo, watu wakiamua kutia mashaka wanaweza kutia mashaka chochote kile.
Yes, ni kweli kabisa.
Na huwezi ukapambana nao.
Yeah.
Na huu ndio uzuri wa michuano ya AFCON.
Ndio.
Yani kwamba tuna, yani Africa of course tuna trend, yani kwamba kuna vitu kama hivi yani kwenye AFCON Huwa vinatokea.
huwa vinatokea. Na Kameruni hapo kwa huyu sasa. Watu wa mpira wa karibuni hapo. Vincent Aboubakar umri wake umetiwa shaka sana kwamba Vincent Aboubakar kweli miaka yako hiyo. Samuel Eto'o wakati unakumbuka Samuel Eto'o wakati na Chelsea. Akaitwa kibabu mpaka kuna mechi moja alifunga goli afu akaenda akachukua kibendera akawa anatembea kama mzee hivi. Lakini juzi kati pia alikuwa na mchezaji mmoja alienda AFCON alikuta duo. Alikuwa na kipara hivi. Wakasema ndio mchezaji kijana kabisa. Kwa Kameruni unakumbuka. Kwa Kameruni wao ukiachilia mbali zile dakika za Samuel Eto'o na feka futi yake. Wako pia kwenye trend nyingine sasa hivi na
wakati Ali unaendelea kuzungumza tayari kule kocha wa Mlandege yeye tayari yuko katika press conference inaendelea, lakini hawa ya kocha huyu wa Mlandege na waandishi wa habari tutakuja kuyapata baadaye. Kwa wakati huu tuendelee na hizo ambazo zimebamba kwenye mitandao.
Sawa, yes, hayo ni mambo ya referee Abdel kutoka Kamerun kule na umri wake wa miaka 29.
Mdogo wangu kabisa wewe.
Mdogo wako kabisa eh? Vizuri. Sawa, tutoke hapo twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani, tuachane na referee huyo kijana kabisa katika yes, na hii ndio picha ya El Kaabi ambayo ilipatikana jana bwana. Kuna watu wanapiga picha. Yes, hii ni ya jana. Watu wanapiga picha kweli kweli, wamefanikiwa kuipata ile picha akipiga ile bicycle kick dhidi ya Zambia. Kwa hivyo wenzetu Zambia.
Ali, kuna ujumbe na uona hapo.
Ndio.
Unajua ni masuala sasa ya utaalamu wa mambo ya fizikia.
Physics imeingia hapo mambo kule physics tulikuwa tunasema force of gravity.
Gravity.
Unarusha kitu juu lakini kinarudi chini. Kwa nini kinarudi chini? Ndio hayo mambo ambayo CAF Online wameamua kutuwekea hapo. Kuturudisha kuanzia form 2 kuendelea mbele pale unakutana na hayo mambo.
Wakisema kwamba kwa namna ilivyo sasa wanashawishika kuamini kwamba ile gravity huwa ina bendi, huwa inakunjika kwa kumtii Bwana El Kaabi.
Ndio. El Kaabi. Maana haiwezekani katika mechi tatu amefanya matukio hayo mawili katika mechi mbili.
Mara mbili anatufungia acrobatic.
Na pia hata ukitazama acrobatic zake namna anavyofunga, unajua kuna zile acrobatic ambazo mpira unakuwa unakuja kutoka katika upande ambao wewe unautazama, halafu unatakiwa kufunga katika upande wa huku, lakini yeye kule unakotoka mpira halafu anaunganisha vile vile uendelee kuwa kama vile umenyooka.
Kama mechi ya Komoro
Sio kitu chepesi.
Sababu ile kutoka huko afa akapiga acrobatic na mguu wa kushoto kaiweka.
Yaani yeye
Alafu ya jana unakuja afu kaikanyagia.
Yeye amedhamiria kwamba goli bora la mashindano lazima litoke kwake.
Mtachagua nyinyi ni hili au lile.
Haya, tutoke hapo tuende katika posti nyingine na kwenye tuone kimbizana na muda bila shaka. Moses Mohamed, yes, tuone katika posti nyingine na kwenye kuna habari gani. Tufahamu juzi kulikuwa kuna mechi Jumapili kulikuwa kuna mechi ile ya ligi ya wanawake kati ligi kuu ya wanawake kati Yanga Princess dhidi ya Simba Queens. Na huyu ni mmoja wa wachezaji wa Simba Corazon,
Corazon
Corazon ambaye inatajwa ya kwamba kwa lugha ya kimpira kwamba alikichafua kweli kweli katika ile mechi, na yeye ni moja ya matukio yake. Unaweza kaona namna alivyojaribu kupiga shuti. Hii ilikuwa ni shuti, mpira tayari umeshatoka hapo, na wachezaji wa Yanga wakijaribu kutazama namna yes, alikiwasha kweli kweli.
Kuzuia,
Yeah.
Sasa hivi amepewa ukapteni pale.
Yes, naona na kitambaa.
Kwa sababu pia nilimuona katika ule mkutano wa waandishi wa habari kuelekea katika mchezo huo, yeye ndiye aliyezungumza na akasema kwamba sasa hivi wana falsafa ya kwamba kila mchezo kwao ni fainali.
Fainali sasa.
Naona wamedhamiria Simba
Wamedhamiria na wamepata ushindi wa mabao 2 kwa kweli, hongera kwao.
Yes, katika mechi ambayo kimsingi wakati watu wanaelekea katika hii mechi wengi walikuwa wanaipa nafasi Yanga Princess ambayo ya msimu huu inaonekana imefanya usajili Yes, ikiwemo kuchukua baadhi ya wachezaji kutoka
mzuri zaidi.
Simba Queens.
Yeah. Haya, tuende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Hayo ni ya Simba Queens. Ulizungumzia kuhusiana na kutambulisha. Nakumbuka wakati unamaliza maliza hapa kabla mimi sijaingia ulikwenda na picha zile za Steve Barker kuwasili Tanzania.
Ila Ali Mufti mtundu sana.
Tumepita kwa TRA United wenyewe wenye mchezaji wao wenyewe wamempa asante kwa mchango, wakisema kwa mchango wako ndani ya TRA United tunakutakia kila la kheri na mafanikio mema katika hatua yako inayofuata. Na bila shaka kwenye NMB Mapinduzi Cup watakutana Yanga na TRA
Nani na nani tena?
TRA.
Watakutana. Na
Yaani unasema bao kundi moja.
Na nimeona mchezaji mmoja Abdulaziz Makame Kitanta anasema tutawafunga.
Bui Kitanta. Man of the match kwenye mechi ya jana.
Yes, man of the match katika mechi ya jana. Kwa hivyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo tumeweza kuyanasa katika Zilizobamba mitandaoni. Tuone posti ya mwisho kama muda unakuruhusu, Moses Mohamed, tuende katika posti ya mwisho na kwenyewe tuone kuna habari gani kwa wenyewe ambao wamemchukua huyu mchezaji.
Hii ni thank you kwanza. Alafu kuna sehemu ameenda.
Hii ni thank you. Lakini kwa wale ambao wamemchukua ni Emmanuel Mwanengo.
Ndio, Emmanuel Mwanengo.
Yes, Mwanengo. Anajua boli?
Ndio. Anajua boli. Au una wasiwasi naye?
Anauliza.
Au
Mashaka, mimi sina mashaka.
Unashaka naye?
Hapana.
Anajua boli. Yanga Afrika wamemchukua.
Lakini anajua boli.
Amekuja Dar es Salaam. Utamwona karibu zaidi.
Karibu zaidi.
Utamwona karibu akiwa hapa Dar es Salaam.
NBC Premier League itakavyorejea.
Kwa hiyo huyu TRA wamemuaga kwa sababu ni mchezaji wao au alikuwa mchezaji wao?
Ikirejea utamwona kwa karibu zaidi.
Wao walikuwa mchezaji wao kwa sasa, kwa sababu tayari ameshatambulishwa na timu nyingine. No, tuone katika posti inayofuata.
Ali Mufti.
Kule ametambulishwa kama mchezaji huru au ndo
Ndio hicho nachouliza.
Lakini hao wanasema asante sasa.
Tuendelee tumalizie.
Na nikwambie tu tayari kule ambako ametangazwa mapema leo hiyo wametuwekea picha za kuonesha kwamba tayari ameingia.
Kashaingia na gym.
Zamani.
Simuona ipo Dar es Salaam kabadilika.
Zamani.
Mchezaji
Na wewe post umeichukua ilikuwa na dakika 3.
Tatu tu hapo.
Mama, mama, mama,
Zamani, zamani. Zamani kabisa.
Joshua.
Wamekwisha.
Wamekwisha.
Yes. Ni mambo hayo ya nyakati hizi. Lakini tunaendelea kuwakumbusha tu. Ukipita katika ukurasa wa Simba Sports utakuta kule Steve Barker tayari Yes, sijui akina nani sasa.
Wamekwisha. Wamekwisha.
Akina nani?
Wamekwisha.
Anasema top top Emmanuel Mwanengo. Ni kweli? Bayona. Huyu bwana Daniel anasema ni top top Emmanuel Mwanengo.
Ana goli, ana assist moja tu katika dakika 300 na ngapi.
Lakini ni top katika nini sasa?
Mufti? Asante kaka.
Wache Mwanengo aje Dar es Salaam.
Wache Mama, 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 amekwisha.
Sawa, sawa.
Ana muda wa kuzibadilisha zile namba kuwa namba chanya.
Ndivyo ambavyo Ali Mufti akimaliza katika Zilizobamba kwenye mitandao.